OCPD, habari yako?
My brother, mi nilikuwa very busy bwana, hapa na pale.
Yes sir.
Ile ng'ombe nimepata intelligence mpaka nimepata sahii, nimepata dume moja,
Asante sana.
nimepata ile dume cross, ile cross,
Ehe. Pongezi sana. Pongezi sana bwana OCPD.
nimepata ile dume ya crossbreed.
Yes.
Kesho ndo inakuwa handed over kwangu.
Yes.
Nimeongea na OCD ya Kigonga,
Yes.
so nimekaa mkutano na hawa juzi,
Yes.
so hiyo ndio product, lakini kuna zingine iko hapo karibu kama tatu hivi,
Nashukuru sana.
hizo hiyo yote inafuatiliwa.
Yes.
Lakini ile kitu ndugu yangu, mimi nasema mkono yetu ya kulia ambayo tunakula chakula pamoja, ambayo ni kama nikikwambia kitu sina na wewe unanipea, wewe unanipea, tunaweza gongana tena
Kweli. Hakuna.
eh?
Hakuna.
Bwana, kama wewe kitu unaona labda haielekei mzuri, kuja kwa meza to discuss, badala hiyo tuwe na confrontation.
Kama kani bwana OCPD.
Nini niendelee huko Angata? Nasikia kuna watu leo wana
Angata tumepata habari ya kwamba kuna watu wanakuja kupima hiyo shamba kesho na wanaanza kufence, na community wako na hasira mbaya sana. Kuna itilafu wakati ilipimwa hiyo shamba kidogo, na ni ile mambo ya kueleweka.
Hiyo ya kuelewana.
Sasa mimi niliitwa mkutano, nimeenda kukaa mkutano zaidi ya watu 2000. Machifu yote walikuwa
Machiefs walikuwa
wote, lakini alisukumwa machifu mbaya sana.
na kwa nini OCS yangu hana habari?
Ngoja si niliita, hata niliita wakati nilifika huko nikapata huyu komanda ya Astu. Si niliita yeye kwa mkutano, akaongelesha wananchi vile ameshughulika na ng'ombe mpaka akapikiwa mkono akaenda.
Yes. Hakuna kitu si ni mimi bwana, wewe nani? Unajua wewe Kamilan, wewe mimi unaona mimi nimeita
Alafu kuna inspector ya jeshi amenikosea na nilikuwa nasalamia yeye saa hii, alafu ananitusi huyo nani Barasa.
Unaona OCD ati Kigonga na OCS DCIO, mimi si wewe pastor hajakueleza mimi nimefanya mkutano na hawa, tukakaa na hawa, wakanipromise ng'ombe itapatikana. Saa hii jana amenipigia ng'ombe imepatikana.
Pongezi.
Sasa Asto ameingilia wapi?
Unajua labda alikuwa anajitetea.
Kuna kitu kama hiyo.
Tukapikia yeye mkono.
Fanya leo ndo mimi leo ndo nimemwita kwa ofisi nikamsomea.
Sikia.
Nadhani unajua yeye ame take over kutoka Tom. So nimemwambia afanye kazi nzuri, sitaki ujinga mara nyingine.
Good.
Na hii wakale ambao wanaiba ng'ombe wanapelekea Wakuria wote watafute washike.
Hata alitangaza kwa ile mkutano tulikuwa nayo, tukaambia sema China tutakutolea hiyo mtu sisi wenyewe.
Yes. Alafu sasa wewe unajua shamba tulienda tukapima, iko mahali moja kidogo ilikuwa na issue, wazee wakaelewana,
Yes. Hiyo ya issue sasa.
tukamaliza. Sasa ni nini kesho tena hiyo exercise?
Hebu sikia sasa, wazee ni kama wakora sasa. Kwa mkutano ya leo
Wewe mimi nasema si tulifanya 2 days hiyo exercise na ikaisha mzuri kabisa, tukamalizia session na kila mtu akaenda. Ni nini sasa, ni nini imebadilika?
anasema hata jamaa register mwenyewe aliongea na mimi, alisema kweli ile boundary ya huko chini kaskeme ni sawa, kuna piko nyingine ya pili ni sawa, ya tatu ni sawa, lakini kuonyesha wale surveyors mali ya kupita alafu aende ingine, surveyors wakakaidi.
Yes.
So shida iko hapo. Hata mpaka nimeongea na register
Fanya hivi, hiyo ni kitu ya table. Hiyo ni kitu ya juu ya meza, sio kitu ya kesho ati tuna
Sikia ile kitu bwana OCPD. Unajua nikikwambia inajame, si unajua mimi sina story na nyinyi. Kama kuna mtu anasaidia polisi ni mimi.
kabisa. Sida mimi nauliza sasa, mimi wewe ndio unatakana uniibie siri
Alafu ngoja. Polisi yote hapa Transmara, si ninawasaidia.
kabisa.
Na mimi ukisikia nakwambia haya hapa haipitiki, unajua wewe unakuja kuprovide amani. Si ni hiyo tu?
Kabisa kabisa
Ile shamba itapimwa hapa, hata inchi moja sio yako, sio yangu.
hata kabisa.
So nini tutaweza kozana na wewe kama Barasa sahii amenikosea?
Pole pole.
Na nilichukua simu nikifikiria ananipikia story nyingine. Eti kwanza Kamilan kesho nitakuja.
Pole. Fanya hivi. We wajua Kamilan, kitu moja ile ujue.
Eh? Eh.
Kitu moja ile ujue.
Eh.
Nani in charge security Transmara?
Si ni wewe?
Sasa ni nini wewe na Barasa mnatoana wapi?
Ah, nashangaa ananipikia. Hata nilikuwa na watoto yangu napiga story na jibu mizuri.
Ndio nasema mimi nakuuliza wewe mwenyewe mnatoana na yeye wapi? Na mimi mwenyewe
Hata amenitusi hiyo mjamaa lazima ataniambia.
ndio nafanya deployment.
Good.
Sasa ile kitu nasema kesho,
Lakini mpaka Barasa ataniambia sababu sijai kosea askari yoyote.
basi
Jana nilikuwa na DC.
kesho utusaidie, hatutaki kesho maneno ya mimi kusumbuana.
Eh. Woi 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 woi, ile kitu nakwambia sahi. Ujue hata ya maana. Sitakanyaga huko. Kuna point mimi niliachia wale. Kaambia lazima tukuje tuketi na tupime hii shamba tukielewana sisi wote.
Yes. Yes.
Hata nimeandikia message Baruk, nikaandikia Deputy President, nikaandikia huyo Murkomen ya kwamba hii exercise isiende kesho. Kwanza tutajichafua wenyewe.
Isiende.
Namba 2, hii kitu ni rahisi.
Unasema isiende.
Hebu sikia maoni ile nimepeana. Ni afadhali sisi tuonane na kama ni namba 1 amenunua shamba.
Tuwaje usiende hiyo direction nasema.
Ninasema ile kitu tumesema, hata nimeandika.
Nasikia kuna kitu nakuuliza mimi. Kama exercise tulifanya 2 days na haijaikuwa na issue, sahii imetokezea wapi?
Si nimekuambia kuna mali yao ana claim.
Sasa hiyo mahali claim ndio sasa itasimamisha kazi, unasema watu wasifanye kazi.
Oh. Singekuwa afadhali tuongee.
Wacha maneno kuongea, fanya hivi. Wewe wachana na hizo kitu, wachana na hiyo kitu. Ongea na mkubwa hapo.
Nani?
Kamilan.
Yes.
Jambo ni DC.
Oh, jambo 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 jambo. Habari yake?
Salama kabisa. Sasa hii kitu sisi tunazungumzia kama security kwa jumla, kama nchi.
Yes sir. Ehe.
Wenye shamba walikuwa mahakama,
Ehe.
wakafanya mambo zao zote na kila kitu inajulikana, na tukakaa chini, wakakaa chini wenyewe wakaelewana, wakaweka kalamu, kila kitu ikafanywa kulingana na mujibu wa sheria. Kamilan, hii ni nchi ambayo inaendeshwa na kwa sheria.
Kabisa kabisa.
Sasa hao watu wanatokezea kutoka wapi? Hao wengine ambao hatujui Kenya hii. Kwa mfano leo hii unajua Kamilan ni fulani, ID namba hii, unajua bibi yako ni nani.
Yes. Kweli.
Mtu yote anaweza kuja aseme sasa ile bibi ya Kamilan tangu zamani tulikuwa tunajua bibi yangu kutoka mahali pia, akuja tu leo aseme huyu ni bibi yangu.
Yeah. Si ni makosa.
Hii ni makosa. Sasa hii kitu imetengezwa, imepitia sheria, kila kitu, tukaongea, tukaweka kwa meza mwaka mzima, tukakuja kwa ground tukapima. Hii mambo ya vijana wawili hapa kuja ati wanafikiri wanasimamisha sheria na nchi, hiyo haifai. Tumeongea Kamilan, wewe ni kiongozi,
Hata ile kitu nimewasaidia
wewe ni rafiki yangu,
Number 1.
alafu rafiki ya ule mwingine, usitaje jina,
Nani hiyo?
huyo ule mwingine, elewa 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 elewa, wewe ni rafiki yangu mkubwa,
Huyu Yes.
hata wewe ni rafiki ya huyo mwingine, wewe unajua, wewe hatutaki tusitaje jina.
Lakini sawa sawa bwana DC, ile kitu iko. Tena hii maneno imefaulu. Hata kama kuna mtu navaa kulipiwa pesa mingi ni Kamila.
Aha, basi hii nilikuwa najua hivyo.
Unajua hiyo, sikia kidogo.
You are watching Wasos TV.